Kuna wengine furaha yao ni wamzungumzie mwingine in negative way. Mazuri yako hawasemi, lakini mabaya yako mabingwa wa kusema. Wanafanyia kibunge kikao, na asilimia kubwa ya watu wa aina hii hawafanikiwi. Hawafanikiwi kwa sababu unapolizungumza jaribu la mwenzako kana kwamba kwako wewe ndio raha, kwanza inaonekana una uchungu na maisha ya mwenzako, una wivu na maisha ya mwenzako. Sasa Mungu hata kufanikisha, huwezi kwenda. Kama kweli una uchungu na maisha ya mwenzako, jifungie, mwombee, acha kumtangaza ovyo, acha kuyasema ovyo maisha ya mwenzako nje. Unapoyasema ovyo maisha ya mwenzako nje, unajipalilia mkaa mwenyewe. Msikaone vile kanavaavaa nguo, mara kavaa hii, kavaa hii, kavaa hii, kama malaya kale, kakahaba kale, kanakula rushwa sana ofisini kwake. Msimuone vile. Hii inakupeleka wapi? Inakusaidia nini? Maisha ya kuchafuana chafuana inakusaidia nini? Hizi si dalili njema za mafanikio kwako. Lakini wewe ambaye umekuwa mwepesi kuwashirikisha watu mambo yako, zuia. Nenda kasemezane na Bwana, acha kusemezana na watu. Mtu mmoja alisema duniani, akasema kuna watu alafu kuna viatu. Nilipata ule msemo nikasema, hey, hii kweli kuna watu alafu kuna viatu, sijui kiatu. Kwa hiyo kuna watu wengine ukiwaambia mambo yako, yani ni kama umejianika hivi. Sasa kuanzia leo acha kushirikisha watu mambo yako ovyo. Na maandiko yanasema kuficha jambo ni utukufu wa Mungu. Kuficha jambo ni utukufu wa Mungu. Hold it. Zuia.